Yaani tunapiga kelele mpaka wachawi waelewe kwamba mahali hapa kinaeleweka. Haleluya! Haleluya! Ninalitangazia anga la Kigoma Bitale ya kwamba tuko mahali hapa na matona wakapiga kelele. Ninawatangazia Roho Mtakatifu ukaona waka Bitale, piga kelele kwa Yesu. Hey! Tunapokanyaga wataona Mungu ni lazima kieleweke. Mshike mkono jirani yako umwambie Yesu hajambo. Alafu mwambie tena Yesu amezaliwa kweli ndani yako. Unapomwambia hivyo unamwonaje? Amenuna au anacheka? Piga kelele na nderemo. Yes. Tumekuja kufurahi, maana Yesu yuko ndani yetu. Mwenye kununa Yesu hayuko ndani yake. Mwenye kuchukia Yesu hayuko ndani yake. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusagwa sagwa tiki tiki na jiwe kula pembeni ili tukae vizuri. Yesu aendelee kuzaliwa ndani yetu. Haleluya, haleluya. Yes. Wana amani nyingi wale waijuao sheria ya Mungu, wala hakuna cha kuwakwaza. Haleluya. Ninasalimu katika jina la Yesu. Jina linapita majina yote. Kwa wale ambao hawajaniona jana, kwa jina ninaitwa Grace Yohana Mbago, ni mchungaji wa PMC nawakilisha tawi la Muheza Tanga. Niko kule ninamchakaza ibilisi, wala sina aibu naye na wala sina huruma naye. Haleluya, haleluya. Mahali nilipo mchawi hakai, mahali nilipo lazima mchawi asalende. Haleluya. Mimi ni simba jike. Mwambie mwanamke mwenzako wewe ni simba jike. Alafu mwambie tumepewa fursa kubwa sana tofauti na wanaume. Mwambie changamkia fursa hiyo. Mwambie usizubae. Ndereba wanawake kwa Yesu. Yes. Hallelujah. Jamani, tumekanyaga mabonde na milima ni kwa sababu ya kukusanyika mahali hapa, lakini ni kwa ajili ya upendo wake Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye ametufanya sisi tuweze kukusanyika hapa. Na hata mimi Grace, si kwa akili zangu wala si kwa nguvu zangu. Nafikiri mlisikia ushuhuda kwa askofu wangu wa jimbo ya kwamba ni siku chache tu kama 5 nimefiwa na baba yangu mzazi. Lakini kwa ajili ya upendo wa Yesu nikasema hapana, ninakuja kukusanyika na ndugu zangu kwa ajili ya kumega mkate mahali pamoja wa Krismasi. Haleluya. Nimefurahia uwepo wenu sana. Mmenipokea sana kwa ukarimu mkubwa, na mimi nasema nimepata ndugu zangu. Haleluya. Basi ni wakati mzuri, nimepewa dakika chache sana ni za kusalimiana tu. Haleluya. Tunajua ya kwamba katika kusanyiko hili ni kongamano la Krismasi, lakini Mungu ana makusudi na maisha yetu. Ana makusudi na huduma ambazo ameziweka ndani yetu. Mpango na makusudi wa Mungu kuweka kitu ndani yangu na kwako ni kwa ajili ajitukuze yeye. Si kana kwamba kitu hicho nimepewa ili iwe ni fahari kwangu, iwe ni fahari kwa yeye aliyekiweka kitu hicho. Haleluya. Kwa hiyo tunapokutana hapa si kwa ajili ya kula pilau tu na soda. Viko vitu ambavyo Mungu anataka atuweke vizuri, ili hata tunaporudi kule majumbani katika maeneo yetu ambayo Bwana ametuandaa katika shamba lake, tukakae vizuri. Haleluya. Naomba niwapongeze waimbaji wote, kwa kweli wameimba na Bwana ametukuka ndani yao. Haleluya. Kila mwimbaji ambaye alijiandaa kwa ajili ya kuja kumsifu Mungu, hebu wote waimbaji tupige kelele na nderemo kwa Yesu, maana yeye ndiye Valia utukufu. Na naendelee niwaambie kwamba endeleeni kupondeka na kunyenyekea. Mkikaa chini ya miguu ya wachungaji wenu, mkubali kuelekezwa na kusaidiwa, ili viwango vya huduma yenu vikapate kukua. Mungu anapendezwa na watu wenye moyo wa kunyenyekea na kupondeka. Kumbuka kwamba uimbaji huo sio kazi ambayo umeinunua dukani. Ni Mungu aliweka ili ajitukuze ndani yake. Haleluya. Na watu wengine wakapate kuokolewa, na watu wengine wakapate kupona. Ninaamini ya kwamba mwimbaji akisimama watu wanafunguliwa. Haleluya. Tangu asubuhi tuko mahali hapa, waimbaji walipoimba, ningekuwa nione viwete wanatembea mahali hapa. Haleluya. Ningekuwa nione viziwi wanasikia mahali hapa. Haleluya. Ningekuwa nione vipofu wanaona mahali hapa. Haleluya. Eleweni ya kwamba kazi mliopewa si kazi lele mama, mnapeleka ujumbe ili kila mtu ajue ya kwamba Yesu yupo, kila mtu ajue ya kwamba Yesu anaokoa, ili kila mtu ajue ya kwamba Yesu ni Bwana, ili kila mtu ajue ya kwamba yeye yupo. Mnaungana na makerubi, mnaungana na maserafi, mnainama mkiinuka, mnawakilisha mbingu. Piga kelele kwa Yesu waimbaji. Yes. Ni lazima mjitambue. Hatufanyi surprise. Tukae vizuri na Mungu ili Mungu atumike zaidi kwetu. Haleluya. Naomba funua Mathayo ile sura ya 2. Tunafurahi kwa sababu tuna kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo na ujio wake Yesu Kristo hapa duniani. Tumestahilishwa, na kwa sababu tumetambua hilo, tumestahilishwa, ndio maana tumetumia gharama nyingi kuja mahali hapa kwa yeye aliyetustahilisha. Haleluya. Naomba usome Mathayo. Sema ya kwamba kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapanda kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata akaenda akasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Na wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Haleluya. Hizi tunaziona ni habari za ujio wa Yesu Kristo kuja kwetu hapa duniani kupitia njia ya kuzaliwa. Lakini tunaona ya kwamba katika ujio huu tayari katika nchi ya Wayahudi alikuwepo mfalme Herode, na mfalme huyu tayari alikwisha pata habari ya kwamba yuko mfalme wa wafalme ambaye anakuja katika ulimwengu huu. Tayari akaona kabisa ufalme wake sasa unakwenda kuanguka, akaona ufalme wake unakwenda kuharibika. Tayari hakuwa na raha, tayari hakuwa na amani. Na ndio maana hata alipowaona wale mamajusi ya kwamba Yesu amezaliwa, walikuwa na furaha ya kwamba wanakwenda wakamuone mtoto Yesu. Herode akawachukua akawapeleka faragani, akawaambia ya kwamba nendeni Ni mchache niliyopewa, lakini nataka nikwambie ya kwamba Mungu anajua ya kwamba wewe alikuchagua na anajua ya kwamba adui wako ni Ibilisi, adui wako ni Shetani. Herode yeye alikuwa ni mfalme, lakini ufalme wake ulikuwa ni mfalme wa kipepo, ulikuwa ni ufalme wa kidunia, ulikuwa ni ufalme wa kimwili. Yeye alifika mahali akataka kutengua utaratibu wa Mungu, lakini kwa sababu Mungu alituwazia mema, akaona ya kwamba dunia ilipotea, imekamatwa na ufalme wa kuzimu, imekamatwa na ufalme wa kipepo. Yesu akaja kwetu ili azaliwe. Sikiliza, Herode akafanya mbinu, maana alijua ya kwamba mwanamke huwa ana kihelehele, ana kimeremere cha kwenda, akaona huyu huyu nimtumie mwanamke, akifika kule atatoa siri zote. Sikiliza nikwambie, Mungu alimtumia mwanamke na alipomwambia, haijalishi Herode amekuambia ya kwamba mrudi mkapate mkampe habari, oh, msirudi. Haleluya, msirudi. Mwanamke ni mwepesi wa kupokea. Haleluya. Waliposikia habari za Mungu kuonywa, hawakurudi kwa Herode. Haleluya. Na anayemdharau mwanamke, nataka nikwambie, mwanamke alitazamwa na Mungu kwa viwango vikubwa. Haleluya. Na wewe mwanamke unayejidharau, unayejua unaona yani unajichukulia chukulia tu kawaida, nakupa pole. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamtazama mwanamke akamwambia, haijalishi Herode amewaambia mrudi mkampasha habari, msirudi, piteni njia nyingine, kwa sababu alijua ya kwamba atakaporudi mwanamke atakwenda kutoa habari na utukufu wa Mungu utaharibika, kilichoandaliwa kitaharibika. Lakini mwanamke akatii, maana lengo la mwanamke ilikuwa ni furaha kwenda kumuona Yesu, kwenda kumuona mtoto amezaliwa. Maana walibeba uvumba, walibeba dhahabu, wakabeba manemane. Hiyo ni ishara ya upendo, ni ishara ya furaha ya kwamba Yesu amezaliwa. Wao wakasema ya kwamba haitawezekana tuharibu furaha yetu, tuharibu upendo wetu, hatutarudi kwa Herode, tutasikiliza Mungu alichotuambia. Haleluya, haleluya. Umetoka nyumbani. Wakati niko mahali hapa, Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia wako waliokuja mahali hapa, lakini tayari wameshapoteza furaha, tayari mioyo imekosa furaha na amani. Sikiliza, huyo ni Herode. Herode anakunong'oneza, Herode anakuchukua faraghani ili ulichokibeba kiondoke. Sikiliza nikwambie, ni wakati na saa, ukatae usikatae, ni wakati wa kumkataa Herode. Umwambie Herode, tafadhali, nimekuja kumbeba Yesu wa kweli, nimekuja kubeba, maana nimetengeneza dhahabu, nimetengeneza uvumba, manukato ya manemane. Oh, hutaniweza tena, achana na mimi. Haijalishi adui wako, haijalishi jirani yako anakuambia tusengenye, kaa pembeni, mwambie ni Herode. Haijalishi ni ndugu yako anakuambia oh, sijui hivi nimefanya nini, umwambie hapana, wewe ni Herode, mimi nimekuja kubeba manemane, uvumba na dhahabu. Haleluya! Mtu wa Mungu aliyebeba uvumba, manemane na dhahabu amejaa upendo mwingi. Haleluya! Hakuna wivu kwenye manemane. Haleluya! Hakuna uchungu kwenye manemane. Haleluya! Sisi ni watu wa kundi moja. Haleluya! Piga kelele kwa Yesu. Hapo ulipo mshike mkono jirani yako, simama naye juu, simama naye juu, simama naye juu. Sikiliza nikwambie, wakati huu ni wakati ambao Yesu mwenyewe ndiye ametustahilisha. Wewe hujajistahilisha. Hakuna aliyetoa damu yake mahali hapa, hata kidole kimoja kwa ajili ya ndugu yake. Ni Yesu peke yake alikubali kuzaliwa mahali pasipofaa, alikubali kuzaliwa mahali ambapo hapastahili. Wote hapa tumezaliwa leba, wote tumezaliwa kwenye vyumba vizuri.
Lakini Yesu alizaliwa mahali penye uchafu, lakini ni kwa ajili ya pendo. Ndio maana ametukusanya mahali hapa, ndio maana tuko mahali hapa. Tusijivune kwa lolote, ni lazima tumwambie Yesu unastahili, na tuko tayari kukubeba, tuko tayari kuendelea kukubeba. Haijalishi umekata tamaa, haijalishi una uchungu, haijalishi uko katika viwango gani, haijalishi umedhoofika, lakini jioni ya leo sikiliza, Yesu, Yesu, Yesu amekubali kukubeba, amekubali kubeba maisha yako, amekubali kubeba familia yako, amekubali kubeba ndoa yako, maana alikuja kwetu kwa ajili hiyo. Mshike mkono jirani yako, tena mshike mkono jirani ambaye hata humjui. Kipo kitu mahali hapa, kipo kitu mahali hapa. Tena kama kuna jirani ambaye unafahamu, sogea hapa, nenda kwa mwingine. Mimi ni mgeni, lakini Roho Mtakatifu ananiambia kabisa kwamba huyo jirani wa kanisa unamfahamu na unaabudu naye mahali pamoja. Nenda ambaye huabudu naye, nenda kabisa. Sisi ni watoto wa mwili mmoja, wa damu moja ya Yesu aliyemwaga damu yake kutuunganisha. Nataka useme neno moja kwa ajili ya ndugu yako. Leo Yesu anazaliwa. Alafu mtazame usoni, mtazame usoni, mtazame usoni, mtazame usoni. Kama utamtazama, Roho Mtakatifu atashughulika. Roho Mtakatifu atashughulika mahali hapa. Huyo ni ndugu yako. Leo mbebe, mwambie nimebeba manemane, twende kwa Yesu. Mwambie manemane kama hajabeba, mwambie mimi nimebeba, twende kwa Yesu sasa. Tupeleke manukato. Manukato ni upendo, manukato ni furaha, manukato ni amani, manukato ni ushindi, manukato ni uzima. Mwambie manukato, tuko kwenye manukato mahali hapa. Yes! Hapa ni manukato tu, hatutaki mmoja wapo tumwache. Makuhani wako mahali hapa, kazi yao kubwa ni kuhakikisha kila mmoja anakwenda mbinguni. Usimwache ndugu yako, hata kama ana udhaifu, mbebe, mwombe, mtie moyo, mwambie ndugu yangu usichoke, twende mbinguni. Na Mungu awabarikini sana, ninawapenda. Asante Yesu, haleluya.
Makofi hayatoshi tafadhali. Kina mama vigelegele, kina mama vigelegele, mikono juu. Hebu pepea hivi kitambaa kama unacho, pepea kitambaa au kanga yako kama unayo. Sijaona kanga zikipepea juu, sijaona matawi ya miti yakipepea juu, sijaona watu wakipepea, sijaona watu wakirukaruka namna hii, sijaona watu wakirukaruka namna hii, sijaona watu wakifurahi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah.